Wa Choice Sport TV, nipo na mchambuzi wa soka wamwita Dula, wengi wao wanamuita kama Heavyweight. Vipi, kwema?
Kwema, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Mambo anaenda?
Mambo yanasonga.
Sasa. Tukija kuangalia kwanza kwenye hizi tetesi za usajili kwa upande wa Simba ni kwamba kuna namba moja ambayo juzi, nafikiri juzi usiku Simba wameweza kuiposti namba 6, na wengi namba hiyo wameitilia mashaka na kuifikiria sana, wana Yanga na wana Simba wengi wametabiri kuanza akawa Feitoto. Kwanza namba ile unapofikiria atakuwa ni nani pale?
Unajua kwa bahati mbaya sana Simba huwa hawatabiriki. Yaani inawezekana wameposti vile watu wengi wakadhani kwamba ni mchezaji, lakini kumbe ikaja issue nyingine, inawezekana ikawa mdhamini mpya wa jezi, au sababu tetesi zinasema kuna uwezekano Betway akapewa nafasi ya kudhamini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo inaweza ikawa hivyo, lakini kilichoteka hisia au watu wengi kilichowafanya waizungumzie ni kwa sababu ya zile herufi. Wamesema herufi 6, japokuwa Betway naye ina herufi 6, lakini kuna namba 6 ambayo tunaamini ni ndo namba ambayo Feisal ndo anaoitumia pale Azam FC. Na kingine pia ni location ambayo imesoma pale ni Zanzibar, na tunajua wote kwamba Feisal anatokea Zanzibar. Lakini labda nikwambie tu Feisal ameshamalizana na Simba kwenye mazungumzo binafsi.
Wamemalizana.
Wamemalizana na Simba kwenye mazungumzo binafsi. Yaani tunaita zile personal terms, kwamba bwana wewe unataka nini? Baba mimi mshahara nataka kiasi hichi, nataka hivi, nataka hivi, nataka hichi na hichi na hichi. Bonus zangu ziwe hivi na hivi na hivi. Yaani maslahi binafsi pamoja na matakwa ya mchezaji, baina ya mchezaji na Simba tayari wamemalizana. Ina maana kilichobaki wote tunafahamu kwamba Feisal bado ana mkataba wa mwaka mmoja na Azam FC. Kwa hiyo kilichobaki ni Simba kwenda kuwakabili Azam FC, na kwa taarifa ambazo ninazo ni kwamba Simba wanafanya jitihada zote kuhakikisha kwamba wanamalizana na Azam FC ili mchezaji aweze kucheza, kwa sababu mchezaji mwenyewe kashasema yes kwa Simba Sports Club.
Kakubali.
Kashakubali, yani kashamaliza kabisa kwamba bwana mimi destination yangu hii hapa. Na Azam FC walimletea mkataba mnono wa kumfanya kuwa mchezaji ambaye analipwa mshahara mkubwa zaidi ndani ya ligi. Sio mzawa anayelipwa mshahara mkubwa. Yani kwa overall wachezaji wote wanaocheza ndani ya ligi, yeye ndo angekuwa mchezaji anaolipwa zaidi kama tu angechagua kubaki Azam FC. Umeelewa?
Nakupata.
Lakini mchezaji kasema sihitaji kuendelea kusalia Azam FC. Na ndio maana Simba walivyoona kwamba okay, kumbe mchezaji mwenyewe ana ile hamu ya kujiunga na sisi, wakaona basi sawa, kwa nini tusimpe kitu ambacho nafsi yake inataka?
Kitaka.
Kwa nini tusimpe kitu ambacho nafsi yake inataka? Kwa mchezaji nafsi yake inataka kucheza Simba, atimize malengo yake.
Kwa upande mwingine unaweza kusema kwamba atakuwa ameshamalizana na Simba kwenye swala la kusajiliwa.
Yaani hilo nishasema kwamba kwenye mambo binafsi, yani Azam tu akisema bana,
Kilichobakia
kilichobakia ni Azam tu hapo. Na Azam mwenyewe of course wanakuwa wanaleta kaugumu, unajua, kwa sababu hawataki kuonekana kwamba na nini, lakini kwa taarifa ambazo mimi ninazo ni kwamba Simba watatumia ushawishi kupitia kiongozi mmoja wa juu. Sijui natamani ili sisemi.
hata kodi muda bado kidogo tu utalipa mambo.
Hapana, hii muda bado, nitaharibu. Nitaharibu. Unajua wewe kwambie kitu kimoja bwana. Ukiwa unacheza mziki unatakiwa ujue muda gani wa kucheza na muda gani utoke stejini. Ukishindwa kutofautisha hivyo vitu viwili utakuwa sio dansa mzuri.
Sasa
Sasa kwa muda huu naomba unisame ndugu yangu. Kwa hichi chanzo na kificha kidogo.
ikichazo tukiweke pembeni.
Kwanza hichi tukiweke pembeni kwanza. Lakini wanafanya jitihada za kuhakikisha Feisal anacheza Simba.
Itakuwa ugumu wote kwa Yanga pale.
Yanga wanahusika vipi hapo?
Yanga ukumbuki kuna masharti fulani walimwekea nani Feitoto. Kwenda
Mimi hilo sijui, kwa sababu nachoamini ni kwamba contract yanayo baina ya Azam na Feisal. Yanga hapo hahusiki. Yaani mimi sipendi kabisa kuwe kuna mada za Yanga katikati kwenye kitu ambacho hakimuhusu Yanga.
kimuhusu.
Yaani kwa nini kila kitu anahusishwa Yanga? Iliyopita hapo katoka kuzungumzwa Elie Mpanzu kwenda Yanga. Wapi na wapi? Elie Mpanzu wapi na wapi? Katoka AS Vita, kabla AS Vita alikuwa AJ Van Q. Hajawahi kucheza Yanga, hana ndugu yake labda kusema mjomba wake sijui nani yake ambaye anafanya kazi Yanga, lakini alihusishwa na Yanga.
Sasa hivi Faisal ni mchezaji halali wa Azam FC, lakini bado Yanga anaendelea kuwepo. Yanga anahusika vipi? At least ungeniambia Kaizer Chiefs, ningekwambia yeye angalau, kwa sababu Nabi ameshawahi kufanya kazi na Faisal Salum, na kipindi kile Nabi alikuwa anampenda zaidi Faisal Salum, anampanga kwenye kikosi chake, si ndio bwana? Lakini mwisho wa siku imekuwaje kwamba amekuja ameongea naye na vitu kama hivyo, ina maana tayari kuna uhusiano wa moja kwa moja baina ya Kaizer Chiefs na Faisal Salum, si ndivyo bwana? Sasa kwa labda nikikuuliza wewe hapo kwenye issue hii ya Faisal na Simba na Azam FC, Yanga ni wanaingia vipi? Yanga hawapo kwa sababu Faisal alishawakataa Yanga muda mrefu. Mimi najua hilo na nimezungumza toka mwezi wa 4. Yaani hana nafasi ya kurudi Yanga. Faisal hana hiyo nafasi ya kurudi Yanga, hana, wala yeye mwenyewe hana huo mpango completely. Ingawa Yanga walishawahi kujaribu kutaka kumrejesha lakini imeshindikana.
Ni yeye mwenyewe hataki.
Yeye mwenyewe hataki vile vile. Yani hataki hilo.
Sasa ukija kuangalia kwenye hii issue sasa ya usajili kwa Simba, unaona ukiangalia sasa hivi wapo kimya sana, hatuoni chochote kikishushwa pale wala ni kinachosumbua pale Simba ni kitu gani mpaka sasa wamekuwa kimya?
Kwanza niwe mkweli kwamba sio kwamba pako kimya, ila Simba hawajatambulisha mchezaji. Lakini ukipita mitandaoni utaona Singida tayari washaweka wazi kwamba Jonathan Sowah amejiunga na Simba. Ndo tayari habari hiyo.
Tumeiona.
So sio kimya tena hapo.
Yaani tumeona upande wa pili, lakini wao Simba wenyewe bado hawajathibitisha.
Wapo kimya kwa hawajaanza kumtambulisha, of course kawaida, ni kawaida kwa sababu unajua kumtambulisha mchezaji ni eneo kubwa sana kibiashara. Na ndio maana kuna baadhi ya vilabu unakuta hatambulishi mchezaji direct. Anazunguka zunguka, sio yule alitakiwa hapa, kumbrand yule mchezaji wao aonekane kwamba walipata shida kumsajili ili waendelee kujiaminisha kwa mashabiki zao na wanachama wao kwamba hii timu inafanya kazi kubwa ndani. Sio, unanielewa? Kwa hiyo hata Simba wenyewe siwezi nikawajibia wanafikiria nini kwenye hii engo ya kibiashara ambayo sababu kuna mambo ya majezi hapa. Unajua muda mwingine mchezaji iconic player akisajiliwa anaweza akaboost hata yale mauzo ya jezi, lakini kuna Simba Day mara nyingi ukiwa umesajili wachezaji ambao mashabiki wanaamini hawa ni wachezaji bora, Simba Day inakuwa kuna namna inakuwa ina shangwe, mashabiki uhudhuriaji unakuwa mkubwa zaidi, tukio linakuwa linafana na vitu kama hivyo. Kuna mambo mengi sana kwenye swala zima la kutambulisha mchezaji. Unatakiwa uwe unajua timing gani ni watambulishe wachezaji wao. Ingawa ukichelewa sana nayo shida, kwa sababu imagine tayari kila mtu anajua kwamba Jonathan Sowah ni mchezaji wa Simba kwa sababu Singida wamesha prove. Kwa hiyo hakuna tena mantiki ya kuendelea kumweka kapuni. Ni swala la kwenda kwenye Photoshop wampige picha wamtambulishe. Kuna wachezaji wengine ambao tayari vyanzo kwenye nchi zao vimeshasema. Neo Maema kutoka Mamelodi Sundowns, kiungo mshambuliaji.
Yule unajua wengi hadi dakika hii bado hawaamini kwamba anaweza akatua Simba pale.
Ndio tayari sasa kama mpaka vyanzo vya ndani ya South Africa vinasema, sio, unanielewa?
Na kupata.
Pamoja na yule Rushine De Reuck ambaye pia anacheza Mamelodi Sundowns ingawa alikuwa Israel kwa mkopo. Sasa mchezaji kama yule anaenda kucheza Israel kwa mkopo. Alafu ukitaka kujua kwamba hawa wachezaji ni wakubwa, fuatilia mashabiki wa Orlando Pirates na Kaizer Chiefs South Africa wanavyolalamika kuhusiana na hawa wachezaji kuja kucheza Tanzania. Yaani wanaona kama Mamelodi wanawanyima wachezaji bora ili kupunguza upinzani kwenye ligi. Wanaamini kwamba wale wachezaji wangeendelea kubaki katika hizi timu za pale Soweto, kwamba kati ya labda Orlando pamoja na Kaizer pengine ushindani ungekuwa mkubwa zaidi. Kuonyesha kwamba wale sio wachezaji wabaya, ila pale Mamelodi kuna wachezaji rundo la wachezaji wazuri. Yaani kuna rundo la wachezaji wazuri kibao, wengi wa kutosha.
Kwa pale uhakika upo pale anaweza akatua.
Wa kutosha. Yaani pale kuna wachezaji wa kutosha, yani ambao wengine hata hujawahi kuwaona hata siku moja. Mtakwambia kuna mchezaji anaitwa Abubakar Nasir. Watu hata hawamjui huku yupo, lakini pale ni mchezaji mkubwa ambaye aliwahi kuweka rekodi ya kufunga magoli mengi zaidi kwenye msimu wa mwisho kabla ya kuondoka nchini Ethiopia. Kwa hiyo nakupa tu mfano kwamba hao ni wachezaji ambao wamemsajili nani hapo? Wamemsajili Yanga mchezaji huko. Bado eh? Mida hii wanasajili saa 7 hii chuma wanaachia.
Wanaachia chuma.
Wamemsajili mchezaji fulani anaitwa Lasine. Jina lake la mbele hapo sitaki kulitaja kwa sababu
Yaani koma.
haitwi Koma. Lasine, lakini hiyo koma mnaitamka tofauti. Sasa ndio maana mimi bora nisiitamke kabisa tu.
Kwa nini sasa?
Haitamkwi hivyo.
Au chuma kile nakwambia kile.
Of course ni mchezaji mzuri. Yeah, ni mchezaji mzuri na kwa bahati nzuri si uchezaji wake ni kama huyu Morris Abraham tu.
Bado separate.
Yani Morris Abraham na Lasine Kouma ni japokuwa nilikuwa sitaki kutaja lakini nimebidi nilipindishe.
Ni kwamba una ufanano tu. Yani atakachokiofa Morris Abraham ndo atakachokiofa Lassine, kile kile tu.
Hii issue ya Zimbwe Junior mpaka sasa hivi tumeona kwa siku mbili hizi kapoa, lakini bado tetesi zinaendelea kusema kwamba bado dakika chache tu atue pale Yanga pale.
Kasaini Yanga toka mwezi wa 4.
Kumbe tayari eh?
Kitambo sana. Kasaini Yanga toka mwezi wa 4. Alipokea pesa mapema sana. Ya, ni mchezaji ambaye natamani nikupe za ndani lakini
Nipe za ndani. Unajua limewaumiza wana Simba wengi sana unajua.
of course ni muda sahihi wa Zimbwe kuondoka. Unaelewa, kwa sababu mimi napendaga kusema kauli yangu moja. Simba kuna changamoto moja.
Changamoto yake kwa.
Kwa mfano sehemu kwenye position kuna mchezaji ambaye ni mzuri, sio mbaya, mzuri, na amecheza kwenye klabu muda mrefu. Mara nyingi sana Simba huwa wanabweteka kutafuta mbadala wake. Mara nyingi sana. Na ndio maana hata Chama katikati hapa Simba walikuwa na nafasi ya kusajili viungo wazuri tu, namba 10 wazuri tu. Lakini walikuwa wanaacha waende kwa sababu gani? Wakiamini Chama yupo. Yaani wanasubiri mpaka aondoke ndo wanaleta Chama mwingine au kiungo mwingine namba 10. Na the same kwa Zimbwe. Sio kwamba Simba walikuwa wanashindwa kuexplore fullback mzuri kuliko Zimbwe. Hakuna, yani basi tu kwa nini tutumie gharama kubwa kwenye kumsajili Zimbwe wakati kwenye, yani maanisha kumsajili mtu mwingine kwenye nafasi hii wakati Zimbwe yupo? Sio, unanielewa point yangu? Kwa hiyo yani wanaona kutoa hela tena kwenye position ambayo kuna mtu wanaona, kwa hiyo wanaenda kuleta mchezaji ambaye yuko below Zimbwe Junior. Lakini akiondoka manake ndo nafasi ya kuleta mchezaji mkubwa mwingine zaidi ambaye atakaa naye, watakuwa na hiyo hiyo philosophy kwamba huyu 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 kila anayesajiliwa katika nafasi hiyo anakuwa chini yake chini yake ili yule aendelee kwa ajili ya kutunza revenue, kwamba huyu ukileta, maana ukishaleta top kama yule, maana hata mshahara wake nini na nini inakuwa kubwa vile vile. Kwa hiyo anakuwa analeta below. Kwa hiyo kuondoka kwa Zimbwe automatically kunafungua milango kwa fullback mwingine mzuri kuweza kuingia kwenye ile nafasi. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi kiufundi naona hamna kilichofeli, na ndio maana kasajiliwa Khadim Diaw. Lakini Zimbwe angeendelea kubaki, Khadim Diaw usingesikia tetesi zake kwenda pale, sababu alikuwa pia anatakiwa na vilabu mbalimbali vya Algeria ikiwemo JS Kabylie pamoja na vilabu kutoka Libya vilikuwa vinamhitaji, lakini Simba wamefanyaje? Wamemsajili. Kwa hiyo ingekuwa Zimbwe bado yupo, sajili kama zile usingesikia zinakuja, mimi nakwambia. Kwa hiyo hata kwa upande wa Kapombe nilitamani ingependeza kwamba naye wangemwacha, ishatosha sasa. Watafute fullback mwingine kijana mwenye quality kubwa ya kucheza.
Ni kwamba umri au kitu gani?
Ishatosha tu. Of course ana uwezo wa kucheza, lakini ishatosha kwa sababu uwepo wake ningetamani aendelee kuwepo.
Muda wake.
Lakini shida ya Simba hawatoleta competitor wa yule, wataleta below yule ili aendelee kucheza. Kwa hiyo muda mwingine bora aende. Kwa hiyo hata kwa mfano imekuwa mingi hata kwa Chama, si unanielewa? Yeah, yani ikatokea kiungo mshambuliaji mzuri kwenye ile nafasi, akataka pesa kubwa, malipo mazuri na nini kama ya Chama au chini kidogo ya Chama, wataona Chama si yupo bwana, kwani tutoe mahela yote hayo? Mwisho wa siku ndio hivyo, anakuwa kasha drop, wao bado hawajui, maskini ya Mungu anaendelea kubaki naye. Baadaye dakika za mwisho timu haipati matokeo misimu kadhaa, we bana yetu mwacheni bana. Anachukuliwa na wapinzani, wapinzani nao wana expect kwamba ndo yule, kumbe sio, wanampa mkataba mwaka wao mmoja tu, wanaona tu mwenyewe hata kocha mtumii bana, tunamlipa mahela chungu mzima kwa aondoke. Unakuja kushtuka hilo ushamlipa takriban milioni 300 kwa mwaka. Kwa hiyo mwisho wa siku ndio hivyo. Kwa hiyo hata kwa Zimbwe ukiniuliza nitasema yes, ni muda mzuri wa yeye kuondoka na wala Simba haitotetereka, na naamini itakuwa imara zaidi, kwa sababu hata hivyo pia mtu anayekuja ni mpya na atakuwa na nguvu kubwa, atakuwa na nafasi ya kutaka kuonyesha kwamba yeye ni mchezaji ambaye hawajakosea kumsajili na italeta upinzani kwenye kikosi.
Sasa tukija kuangalia sasa hii la mwisho mwisho ni kwamba hii issue ya wanasimba kusema kwamba wamewaingiza chaka wanayanga kwenye swala la Balakonte na Kante imekajekaje? Ni kweli?
Of course hayo ni maoni ya watu. Mimi siko kwenye nafasi nzuri ya kuzungumzia maoni ya wengine, lakini tu ni kwamba Simba wamesajili kitu ambacho kilikuwa kimepungua kwenye kikosi, kwa sababu Simba hawakuwa wanahitaji kiungo ambaye anastiki kwenye eneo moja, hata kama anafanya recovery, anakaba, anafanyaje, lakini Simba walikuwa wanataka kiungo ambaye ana uwezo pia wa kukokota mpira.
Sawa.
Mimi nimemsikiza, kuna interview moja Ahmed Ally alikuwa anahojiwa, alisema Fadlu alipendekeza kiungo ambaye ana uwezo wa kutembea na mpira Akiwa nao mguuni, yani kwamba ball carrying midfield ambaye ana uwezo wa kuchukua mali hapa kusogea nayo, kitu ambacho msimu uliopita ulipungua kwa sababu Fabrice Ngoma na Kagoma walikuwa ni watu ambao wana stick kwenye eneo. Kwa hiyo kwenye kushambulia kuna kitu kinapungua, mipira inakuwa inashindwa kwenda mbele vizuri. Kwa hiyo inawalazimu wakina Jean Charles Ahoua washuke sasa, wakina Mutale washuke waje kupokea mipira chini wapande nayo, jambo ambalo inakuwa rahisi kudhibitika kwa sababu mpaka ufike juu ushapokonywa au ushapunguza ufanisi wako kwenye eneo lako la mwisho. Kwa hiyo Simba wakahitaji kiungo wa design hiyo ambao ndo wamepata kwa Alassane Kante ambaye ana uwezo wa kupokea mpira, umeelewa, kutoka kwenye eneo la ulinzi akakaa nao, akatani, akaescape ile pressure, akasogea nao. Sio, umeelewa? Na wote hao wametoka ligi ya Tunisia, lakini mmoja alikuwa analazimishwa kuuzwa, mmoja anauzwa kwa sababu klabu haina namna nyingine zaidi ya kumuuza, lakini kingine pia wamemuaga. Hivi unaelewa tofauti? Alassane Kante kabla ya kuondoka pale CA Bizertin ametengenezewa mechi maalum farewell ya kuweza kumuaga yeye pamoja na Abdou Said ambao wote ni wa Senegal.
Uliona ile?
Na kumwimbia, uwanja mzima unamuimbia au wanawaimbia hao nyota wawili.
Hiyo kwa
Na mpaka kwenye comment section ukisoma Waarabu wanalalamika kwamba sidhani kama watakuja kupata mchezaji kama huyu, kuonyesha kwamba ni bora.
hiyo inaonyesha ni bora zaidi.
Lakini vile vile kumbuka ameshawahi kushinda tuzo ya mchezaji bora wa klabu, jambo ambalo sijawahi kulisikia mimi kwa Bala Musa Conte. Sio, umeelewa? Kwa hiyo wote ni wachezaji wazuri, lakini Simba wamesajili kitu ambacho walikuwa wanakihitaji kwenye kikosi.
Inawezekana kwamba Kante anaweza akawa bora kuliko Conte.
Kuwa bora na kutokuwa bora inategemeana na mahitaji ya timu. Timu yake Yanga inahitaji nini na Simba huku wanahitaji nini? Kwa kwambia Simba wanahitaji mchezaji ambaye ana uwezo wa kukaa na mpira. Kwa hiyo mchezaji kuwa bora ni kulingana na atakachoenda kukifanya kwenye kikosi chake. Je, kile alichosajiliwa nacho ataenda kukifanya? Akikifanya basi sawa, atakuwa bora. Lakini uki count katika walipotoka, naweza kusema yes wamefanya, kwa sababu wote walikuwa wanacheza kwenye timu zao, umeelewa? Lakini tofauti tu ni kwamba CS Sfaxien walikuwa na worst season. Umeelewa? Worst season, unaelewa? Yaani kwamba walikuwa na msimu mbovu, miongoni mwa misimu mibovu, wamemaliza wa mwisho kwenye kundi la shirikisho, wakati wameshawahi kuwa mpaka mabingwa wale, wamefungwa nje ndani na Simba, na Simba inakuwa timu ya kwanza barani hapa Tanzania maana yake kumfunga timu kutoka ukanda ule nje ndani. Haikuwahi kutokea.
Kutokea.
Imewahi kutokea Yanga alimfunga Mwarabu kwake akatamba sana. Sasa Simba amemfunga nje ndani yule. Inakuwa timu ya kwanza Tanzania kufanya hivyo. Si umeelewa? Kwa hiyo kwenye hilo swala sio mbaya, ni mchezaji mzuri. Labda mwingine ambao nilikwambia na huyo Jonathan Sowah ambaye tayari wameshamalizana naye Simba na Singida wamesha prove hilo, ni mchezaji mzuri na naamini kuna kitu ataenda kukiongeza kwenye kikosi kwa sababu ana uwezo mzuri wa kufunga. Naamini Simba wamemsajilia swala zima la kufunga. Au mambo ya nidhamu ambayo yanatembea tembea mitandaoni, hayo ni mambo ya sawa, lakini inategemea muda gani kwa wakati gani.
Sema nidhamu yake mbovu.
Kwa sababu nilikuwa nazungumza na mwenzio nikawa namwambia kinachompanikisha huyu Jonathan Sowah ni nini? Mfano labda anaona maamuzi ya muamuzi hayapo upande wake, si ndio? Yule alikuwa anacheza timu ndogo, Singida ni timu ndogo lakini ina wachezaji wazuri, sio?